Anaitwa Abednego Damian Belle 9, mzaliwa wa Iringa, amekulia mkoani Morogoro. Best R&B singer Chorus Killer, amebarikiwa kuwatoa wasanii wengi sana nchini Tanzania kwa sauti yake adhimu aliyorithishwa na mama yake mzazi ambaye alikuwa akiimba kwaya kanisani. Fahamu mengi kutoka kwake yanayohusu muziki na maisha yake leo kwenye exclusive interview na Haja.
Kwenye jina lako kuna namba 9.
Mhm.
Namba 9 ina reflect vipi na maisha yako halisi?
Namba 9, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana mpira zamani, football. Kwa hiyo namba 9 kwenye uwanja kazi yake ni kufunga magoli. Kama ambavyo unaona Mayele, kama ambavyo unaona Ronaldo, you see? Yes, kwa hiyo ilikuwa maana hiyo tu, ilikuwa ni maana ya ushindi.
Yeah.
Yes.
Lakini of course haihusiani na kitu chochote kile kwa sababu kuna time tulikuwa tunakufuatilia ilionekana kwamba bwana namba 9 Belle 9 kwa sababu umezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9.
Yeah.
Ina ukweli gani?
Hiyo ilikuwa ni kama technique tu ya marketing kwa sababu ilikuwa naitwa Belle 9 na management ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi wakataka like tuiweke hivyo kwamba nimezaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 9. Lakini ilikwenda baadaye nikaona sio kitu ambacho kina make sense sababu watu walikuwa wananiwish sana, lakini of course sio tarehe yangu ya kuzaliwa.
Yeah.
Yeah.
Unasema ulikuwa na mtu wa football. Ni of course kitu ambacho pia uliplan kukifanya kabla ya muziki, kuwa labda mchezaji.
Kwenye makuzi tu ambayo nimekulia ni kawaida kwa sababu kule kwetu kuna team zile ambazo zinafanya vizuri katika madaraja ya kawaida, lakini hata kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo football ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu yani. Watu wote mtaani baada ya kutoka shuleni tunakwenda mpirani, baada ya mpirani tunarudi maskani, story nyingi na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni lifestyle, sikuwa na plan zozote ya kwamba labda nataka kuja kujiendeleza zaidi na mpira, lakini ilikuwa tu ni lifestyle.
Ukimwona Belle 9 unaitazama Morogoro, yani una symbol ndani yako. Na jina tu likitajwa watu wanajua bana hii ni Morogoro au vipi?
Yeah.
Haijawahi hujawahi kukutana na situation watu wakadhani kwamba baadhi ya mashabiki zako kwenye mikoa mingine kama una isolate kwa sababu Morogoro, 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 unajua?
Yeah, unajua kawaida ni kwamba unawakilisha kule ambako umetokea na sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi ni msanii wa Tanzania, East Africa, ni msanii wa dunia, lakini kule ambako nimeanzia kazi yangu kupataja sio mbaya, kuwa napo proud sio kitu kibaya. Kwa hiyo I'm just proud tu na haiwezi kunicategorize hivyo kwamba labda na base sana na nyumbani, sio kitu kibaya. Hiyo ipo hata nje, watu wanafanya hivyo mara nyingi. Una represent kule ambako umetokea.
Kwa nini umechagua Morogoro kuwa ndo sehemu yako, of course kama vile hometown wakati umezaliwa Iringa?
Ni kwa sababu Iringa ni asili yangu kabila, lakini kuanza mziki nilianza nikiwa Morogoro, lakini pia hata masomo yangu, watu ambao nimekuwa nao, maisha yangu asilimia kubwa nimeishi Morogoro. Yes, kwa hiyo ina make sense mimi kurepresent Moro.
Ni muhimu.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Hivi zile stories za jamaa wanakula mbwa ni kweli?
Mimi nilivyosikia kwa research ambayo nimeifanya ilikuwa sio wanakula, ilikuwa wazee zamani wakitaka kuongea na wale viongozi, wakitaka kuongea na wanakijiji. Kwa story ambayo mimi nimesikia, lakini walikuwa wanakwenda kwenye mila. Kwa hiyo walivyoenda kwenye mila wakawa wanaambiwa unatakiwa uwe kama uwe mkali ili watu wakusikilize. Unaelewa? Kwa hiyo ili uwe mkali wakawa wanapewa supu ya mbwa. Yeah. Kwa hiyo wakawa wanapiga supu ya mbwa, wanachomewa nyama za mbwa, wakija kwenye adhira basi wanakuwa na hiyo spirit kwamba kwa sababu tumekula hiyo nyama ya mbwa inawatengenezea like hivyo.
Unafanya kazi nzuri sana muziki Tanzania na hiyo sio story mpya.
Yeah.
I know umeshakutana nazo sana hizo story na nini.
Yeah.
By the way, Belle 9 ni msanii ambaye pia unaongoza sana kuwasupport wasanii upcoming wengi. Na hata ukitazama collab ambazo umezifanya inawezekana hawa upcoming umefanya nao wengi sana kuliko hata superstars.
Yeah. For sure.
Ni spirit inatoka wapi ya kuwasaidia vijana wengi ambao wanasauliwa sana kwenye game, hata na mabrother ambao wengine wana uwezo wa kuwaweka kwenye ile top level kama ambavyo wenyewe walikuwa wanatamani lakini hawazipati?
Of course keki ni kubwa na mimi kwa nafasi yangu huwa nahisi kabisa ni kitu ambacho yani ni kama wito tu. Natamani kuona vijana wengi wanafanya hii kazi kwa sababu vijana wengi wana uwezo mtaani, lakini hawapatagi ile connection ya moja kwa moja. Kwa hiyo mimi ikitokea nimekutana na mtu ana uwezo wa kuimba, ana uwezo wa kuandika mashairi vizuri, huwa naona ni nafasi yangu kumsaidia pale ambapo naweza. Yeah, kwa hiyo ni just Nafanya tu kwa sababu watu wengine unaona wanasaidia watu kwa kusign kama hivyo, kuna record labels ya, lakini mimi huwa naichukulia kama ni part ya muda wangu ambao nipo kwenye mziki. Kuwa mwenyewe peke yake haiwezi kunisaidia, lakini kama nitakuwa na watu ambao ni zao langu inaweza kunitengenezea mazingira mazuri zaidi for the future. Yeah, na tumeona hiyo ikifanyika kwa wasanii wengi sana ambao wamefanikiwa. Always huwezi kuwa unaendelea tu kuwa mwenyewe, lakini uwepo wako unaweza ukawasilishwa pia na watu wengine ambao wewe umeweza kuwa support. Yeah, na mimi pia ukizingatia nilikuwa supported wakati naanza mziki wangu, nilisapotiwa na watu hawakuwa wakiangalia kitu chochote zaidi ya kipaji changu. Kwa hiyo ni kama culture naendeleza.
Yeah.
Yeah.
Hakuna noma. Wengi wanaogopa sometimes kwa support watu ile kutopata respect. Unajua moja kati ya vitu muhimu sana kwenye maisha.
Yeah.
Mtu sometimes anaweza bora asikupe hela lakini akuheshimu.
Yeah. Yeah, for real.
Una mazao yako kwenye industry.
Yeah.
Bright, umemsaidia mpaka amefika kwenye level ambayo sasa hivi tunamuona naye anafahamika na Tanzania, East Africa.
Yeah. Sure.
Kama sijakosea pia Sheita, Young Killer pia Diagambe, umesimama mle na umeua.
Young Killer. Yeah. Yeah.
Unapata hiyo respect ambayo pengine inakuridhisha wewe, unaona bana, yes, sijakosea kuwa support madogo.
Sure. Wakati ambao unafanya kazi na hawa watu hawakuwa kwenye level ambayo sasa hivi wapo. Kwa hiyo hata plani yangu mimi wakati na wasupport haikuwa hiyo. Yaani sikuwa nataka ni wasupport ili waje kunipa respect. Mimi nilikuwa natamani kuona wamefanya moves, wameweza kumudu maisha yao na wameweza kusaidia watu wengine. That's the aim. Kwa hiyo siwezi sema kwamba wananiheshimu sana au hawaniheshimu sana kwa sababu hayakuwa malengo. Malengo yangu ilikuwa ni kuona kwamba wanapata na wao nguvu ya kuweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi huwa nafanya hii kwa moyo kabisa na wala huwa sisubiri chochote. Even though naishi nao vizuri sana wote, Shetta, Young Killer, Bright, wote ni we are brothers, we good. Bright nilimfahamu kupitia brother Mona, Mona Gangster hapo Kinondoni. Yeah, kwa hiyo by the time nilikuwa nafanya record zangu pale.
Yeah.
Yeah, so from there tukafanya kazi kwa sababu bro ndo aliniintroduce kama artist ambaye anatamani pia kumsimamia. Kwa hiyo kutokea pale tukafanya kazi as a family kama artist ambao tunarekodi kwa producer mmoja. Muda ukazidi kwenda tukawa tunaishi pia pamoja. Kwa hiyo ni mdogo wangu. Ukizingatia pia naye anatokea Morogoro. Yeah, kwa hiyo ya hivyo.
Fakara.
So nilimfahamu kupitia Mona, lakini pia mziki wake ni kitu ambacho kili tu connect kwa sababu naweza kuwa nakufahamu ni ndugu wangu wa karibu kabisa, lakini kama hauko kwenye level ambayo unaweza kushawishi watu ukapata nafasi, bado mimi siwezi kuwa msaada kwako.
Yeah.
Lakini Bright ni artist ambaye naona bidii zake, ana kiwango kikubwa cha uandishi, uimbaji. Yeah, alikuwa ana deserve kupata nafasi.
Bona Gangster na Tris wana mchango gani kwenye industry yako bado?
Wale ni Godfathers kwa sababu nilianza kurekodi wimbo wangu wa kwanza, yani ile dream ya kusema nataka kurekodi, ni rekodi na Mona. Baadaye nikaja kutambulishwa na Mona akanitambulisha kwa Tris. Yeah, by the time nilikuwa Morogoro pale Rockatizi Records, lakini na Mona tulikuwa tuko Tough Records. Yeah, kwa hiyo tukawa kama familia, yani mimi nikawa ni kama mdogo wao. Ilianza hivyo, ikaja tuka switch up. Baada ya kule nyimbo zikafanya vizuri, Sumu ya Penzi, Masogange, We ni Wangu, Nilipe Nisepe. Basi tukaja mjini, maisha mengine yakaendelea. Yeah.
Haukuhaswa sana Belle 9 kwenye industry.
Of course, of course. Sijawahi kupata tabu yoyote before sijaingia kwenye muziki. Lakini changamoto nyingi nimewahi kukutana nazo nilivyoingia ndani ya market sasa. Ndio nikakutana na challenges, lakini mtaani kiukweli namshukuru Mungu mimi sijawahi kustruggle kabisa na muziki. Sijui kwenda kwa producer anisumbue, sijui kuwatafuta watu, yani ile sijui naomba msaada msanii fulani na sijawahi kupitia hizo struggle.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho kilini cha kwanza kabisa ambacho ndo kinabaki kama memory, ili zile awards ambavyo nilikuwa ndo msanii wa kipindi hicho nafanya vizuri, hakuna mtu ajui wimbo wangu namba 1 kwenye chat zote za TV na radio East Africa, lakini sikuweza kupata awards.
Yeah. For real. Yeah. Yeah.
Kwa kweli I was so disappointed. Yeah.
Ilikukatisha tamaa kabisa ile.
Kabisa, lakini sikuweza kuionyesha. Yeah. Nilichukulia kama challenge, ila watu wangu wa karibu walikuwa wananiona jinsi ambavyo nilikuwa napitia.
By the way, umezungumza kuhusu awards na zimerudi sasa hivi Tanzania.
Yeah. Yeah.
Mwaka huu zimetolewa pale JNICC Dar es Salaam.
Yeah.
So far so good. Bado una ndoto za kutamani kuwa kwenye hizo level za kupata matuzo haya na nini?
Kukosa kulini shape kama artist ambaye nadhani nilibase kwenye kufanya kazi tu nzuri, Lakini ikitokea napata awards na hivi zimerudi ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali, nampongeza pia rais wetu Mama Samia kwa kuweza kuona kwamba kwenye mziki kuna kitu kina miss, kinatakiwa kirudi. Kwa hatua hizi za kwanza of course lazima niwe na hiyo dream kwa sababu bado nafanya vizuri, bado napokelewa vizuri kwenye mtaa, napokelewa vizuri kwenye media house. So hamna mtu ambaye atamani kutunzwa. Hakuna mtu ambaye atamani kuona amefanya kazi alafu mwisho wa siku anapata chochote kwa ile kazi yake nzuri.
Yeah.
Yeah, so hivyo ikitokea mimi nitafurahia.
Before tulizungumza kuhusu Morogoro.
Yeah.
Of course kuibeba Morogoro, mtu akikuona anaona bana huu ni mkoa wa Morogoro.
Yeah.
Unadhani sasa hivi inatosha kukupa crown ya Belle 9 kama mfalme kutokea mkoa wa Morogoro?
Sasa unajua hivyo mambo za crowns na nini, mimi nadhani hiyo ni kazi ya watu. Tuwaachie watu, watu waamue.
Tuzo sawa tujapata.
Yeah man.
Uwezo watu wanao, uwezo unao.
Yeah, sure.
Hata hii pia.
Mimi kiukweli siwezi kujisemea, lakini watu kama wanaona I deserve it, I deserve it.
Yeah.
Lakini siwezi kujisemea kwamba I need a crown, I need a crown hivyo yani. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi nzuri, watu wapokee, then wataniweka kwenye position yao.
Au mfalme Ramsey atapata atakuwa atabaki na nini?
Hapana, hapana, sio kwa ubaya, lakini mimi nadhani hiyo ni kitu ambacho mashabiki na watu ambao wanahisi hivyo ndo wanaweza wakajibu vizuri swali lako.
Oh yeah.
Yeah.
Sio wewe mwenyewe.
Mimi kazi yangu ni kufanya muziki mzuri tu.
Belle umekataa kabisa hizi rumors za mitandaoni, sijui katoka na huyu huyu hivi.
Ndio.
Kuna hii mentality sasa hivi ipo, wanasema no negativity, no interviews, no business, no deals.
Yeah.
Hauoni kama inakupita sana kwa style hiyo?
Mimi nadhani ni technique ambayo kwa watu ambao wanafanya wanatosha, kwa mimi ninavyoona. Kwa sababu mimi nimetambulika kwa mziki, naheshimika kwa mziki, maisha yangu yalibadilika kwa mziki. Kwa hiyo nikiingia kwenye hicho kitu, maana natakiwa nianze moja. Kwanza nifanye research ya kutosha, at least miaka hata 5. Niangalie kuna faida gani, kuna side effect gani. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani kwangu mimi sijioni kwenye hizo, bado sijioni, ila wanaofanya that's good.
Yeah.
Ni sawa kabisa.